Mwili wako unausikiaje?
Sasa hivi nauona kama mwepesi
Mm.
toka nilipoanza kutumia hizi dawa. Yaani hapa nasikitika dozi ya saa 9 nimekosa.
Mm. Mm.
Kwa kweli naona mwili mwepesi kwanza.
Mm.
Hali yangu naona ilikuwa inanipelekea haya madawa yanaleta shida sana. Nilikuwa naona kwanza nilikuwa napata pressure.
Mm.
Nilipoenda kupima siku hospitali, wakaniambia una pressure kubwa sana kulingana na umri wako.
Mm. Mm.
Hii pressure inatakiwa watu wazima labda wenye miaka 70, 60 na kitu.
Mm. Mm.
Wewe una pressure kubwa sana.
Mm.
Walitaka wanianzishie dawa, nilikataa, nikasema basi nikaa naenda nayo.
Mm.
Toka nilipoanza kutumia hizi dawa, ile hali naona haipo tena, kwa sababu nilikuwa nakaa naona moyo unaenda haraka sana.
Mm. Mm.
Moyo ulikuwa unaenda haraka sana, alafu sasa naweza nikinywa labda chai labda sukari imezidi kidogo, nilikuwa najisikia vibaya, moyo, jasho linanitoka, moyo unaenda haraka.
Mm.
Naona ile hali sasa hivi naona imeondoka kwa kweli, namshukuru Mungu.
Yote imeondoka. Mm.
Mungu azidi kukutetea kaka, jamani.
Mm.
Mungu akutetee kwa kweli, uzidi kuishi maisha marefu kabisa.
Mm.
Yaani bila mimi kukuchokoza chokoza kwenye simu nisingejua hivi. Mimi toka mwaka jana nilikuwa nakufuatilia nakufuatilia.
Mm.
Basi mkaanza hao matapeli bwana sijui nini, nikamwambia ngoja kwanza.
Mm.
Nikakaa muda mrefu.
Mm.
Nikaja tena nikaingia tena kwenye YouTube, nikaanza kukagua tena.
Mm.
Kuchunguza kuchunguza, nikakuta naujua mara na rais mara nini, nikasema ngoja nichukue hatua.
Mm.
Ndio nikaja siku hiyo nikapiga simu nikamwambia nipo nani, nipo usalama, ndio nikaja.
Mm.
Nilianza muda toka mwaka jana nilikuwa nakufuatilia.
Mm.
Sema Mungu anaweza akajibu maombi jamani. Maana watu wanateseka kaka, acha tu.
Mm.
Wanateseka sana. Yaani wewe kama ni mwokozi unakuja kuokoa ile taifa, Mungu akutetee kwa kweli.
Mm.
Maana watu ni wengi. Alafu sasa utaratibu huu hospitali wanavyofanya sivyo.
Mm. Mm.
Mtu akishagundua sio una HIV sio nini, wewe unakufa, anza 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 dozi sio nini, unaona?
Mm.
Sasa inabidi uforce uanze na zile dozi zao, unaendelea.
Mm. Mm.
Ukishaanza tayari hivyo unakuwa kama wanakunyanyapaa fulani hivyo.
Mm.
Nikasema jamani, haya maradhi haya kama barabara mtu unapita utegemei kama unaweza ukapata.
Mm. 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 Sawa sawa.
Naona
Mm.
lakini sasa mtu unaanza kumnyanyapaa, unaponyanyapaa mwenzio hujui na wewe nyuma yako kuna nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo babangu, nashukuru kwa kweli.
Mm.
Ninavyoangalia hali yangu kwa kweli tofauti, kwa sababu asubuhi nilipokuwa nikiamka, kwanza miguu ilikuwa inakaza, inakuwa na yani inakuwa kama ina uchungu fulani, kama ina mara kwanza ilikuwa kama na kutokea kama kuparalyze fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa miguu na mikono inakufa ganzi, miguu pia mikono na miguu ilikuwa inakufa ganzi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napata shida hizo, lakini toka nilipoanza kutumia hizi dawa nikasema kweli hapa kweli
Mm. Mm.
majibu yanajibiwa. Yaani naona kwa kweli hali
Mm.
inapotea. Maana vile vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinajitokeza sijui ni nini, upele na nini, unaweza ukatembea unaona kama una hema kwa haraka, ilikuwa inapisha toka.
Mm.
Na ile ganzi ile pia ukiamka asubuhi ganzi ilikuwa inaumiza sana.
Mm.
Mpaka hata kutembea unaona miguu inauma. Ile hali kwanza najikuta kwa kweli mwili ni mwepesi.
Mm. Mm.
Mwili ni mwepesi kwa kweli.
Mhm.
Yaani naona nitatoa ushuhuda, yaani sitaamini. Yaani sitaamini kwa kweli machoni mwangu.
Mhm.
Unajua ni wengi sana wajua, hata kama wanajua ni wachache.
Mm.
Bado ukienda hospitali unaweza ukasema niko peke yangu.
Mm.
Ukifika pale
Ukifika pale unapata nguvu.
Mungu wangu nasema mimi nilikuwa mpaka najiuliza nasema, Mungu, nimekosea nini mpaka nimeingia kwenye janga hili? Ukija sasa kuingia hapo, mama, unakuta unaletewa mafaili kama uko mahakamani. Haki ya Mungu.
Mm.
Fulani fulani, na Makabrasha nakwambia amejazwa humo mafaili kibao.
Mm.
Namba 300 sijui na ngapi, 400. Kuna watu mpaka 400 na I see. Mimi nilikuwa nikikuta mimi niko peke yangu najiona kama mimi. Nikasema hapa kazi. Kuna watu baba.
Mm.
Kuna watu wanaumwa.
Mm.
Hapana. Watu wanaumwa babangu, sio siri.
Mm.
Tena wanaumwa sana. Huwezi jua yani hivyo mtu unavyotembea hivi nasema huyu mzima, lakini watu wanaumwa.
Mm. Watu wanauma.
Wamechakaa kwa kweli. Sana tu.
Sasa njoo tarehe 23 kwa sababu zaidi ya hapo nitaanza ziara mikoani.
Nije tarehe 23.
Lakini kipimo kinaendelea vizuri, naamini ukitumia vizuri tutatarehia tutakuwa tumemaliza.
Eti.